السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، tunaendelea tena wiki hii na darsa zetu za fawaid qissat Yusuf alayhi salam. Tumeshasoma darsa zilizopita mpaka faida ya 11. Tukaelezea mingi kuhusu yanayoambatana na kisa hiki cha Yusuf alayhi salam. Leo insha Allah taala tuendeleza faida ya 12 katika faida za hichi kisa. Asema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, wa minha, ni katika faida ambao ni ya 12 kwenye hichi kisa, ma alayhi Yusuf salawatullahi wa salamu alayhi min aljamal adh-dhahir, ni uzuri alionao Yusuf alayhi salatu wassalam, na uzuri wenyewe ni adh-dhahir, ni ule uzuri wa nje, alladhi akhadha lubbaha imra'at al-aziz, uzuri ambao kwamba ulichukua akili ya ule mwanamke wa mfalme, washaghafaha hubba, na ukamfanya uzuri huo mwenye kumpenda sana Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ni katika faida hichi kisa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Yusuf alayhi salam na sura mzuri, tena mzuri kiasi ya kwamba mwanamke wa kifalme aliweza kuvutika na uzuri wa Yusuf alayhi salam. Wa hina ra'athu an-niswa, na pindi walipomuona wale wanawake walioitwa na ule mfalme kuja kumuona, kwa sababu walimlaumu na wakashangaza, wakazungumza kama kejeli kwamba imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, mwanamke wa kifalme humwita mtumwa wake ajalale naye. Wakashangazwa sana, vipi mwanamke wa kifalme kutaka kulala na mtumwa wake au kufanya fahisha na mtumwa wake? Akawaambia nitawaonesha. Ndo akawakusanyia, akawapa kisu wakate kile kinachokatwa, kila ni kitunguu au chochote kilichokuwa kikikatwa. Akawaambia Yusuf alayhi salam, waqalat ikhruj alayhin, apite. Falamma ra'aynahu akbarnahu waqatta'na aydiyahin. Walishtuka wakaona, wakasema takbira wote, wakashtuka sana, wakasema ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Sasa mwana Imratul Aziz alipowaona wao pia walishtushwa na uzuri wa Yusuf, wao wanaomuita mtumwa, wakastaajabu wale, wakasema ma hadha bashara, huyu kumbe si mwanadamu, in hadha illa malakun karim, huu ni mwanamke, huu ni malaika mkarimu na mzuri kiasi, yani urembo kama tafikiri malaika walivyosema wao. Ndio Imratul Aziz mbele akamwambia fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, hilo ndio lile mlolaumu mimi. Sasa mshaelewa kwa nini? Kwa hivyo msinilaumu mimi kupenda mtumwa wangu, si nyinyi pia mmependa. Kwa hivyo ala kulli hal ni kuonesha kwamba atakuonesha ile fitna iliyomfitini yeye, kwamba nyinyi pia mtafitinika lao mtamuona huyu mtumwa wangu au myakazi wangu, mtumwa wangu aliyomnunua. Ala kulli hal hii ni kuonesha jamal na uzuri wa nje wa kisura na kimwili aliokuwa nao Yusuf alayhi salam. Ndio wanawake wakasema qulna hasha lillah ma hadha bashara, wakasema hasha lillah, huyu si mwanadamu, in hadha illa malakun karim, huyu hakuwa isipokuwa ni malaika. Kwa hiyo hono ni uzuri wa nje. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Yusuf akampa na uzuri wa ndani. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam alikuwa amekamilika kiuzuri. Wa min aljamali albatin, na katika urembo wa ndani aliopewa na Allah, wa huwa al-iffa, nao ni ule kujiziwia kutofanya fahisha, kule kwamba yeye ni mtu msafi hakufanya uchafu. Wal ikhlas, na ikhlas alikuwa nayo, innahu min ibadina almukhlasin, kama Allah alivyosema. Kwa hivyo amemsifu kwa ikhlas alkamil iliyokamilika, wasiyana, na kule kujihifadhi. Kwa hivyo huu ni usafi wa ndani na uzuri wa ndani wa kimoyo. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam katika faida ya kisa chadhihirisha uzuri wa Yusuf wa nje na uzuri wa Yusuf alayhi salam pia wa ndani. Hiyo ni faida ya 12. Athalith ashar, faida ya 13. Faida ya 13, wa minha, ni katika faida cha hichi kisa, annahu yanbaghi lil'abdi, yapasa kwa mja, An yaltajia ila Allah inda khawfi alwuqu'i fi fitan almaasi wadhunub, ni kwamba yapaswa kwa mwanadamu au mja yoyote ashikamane na Allah, ategemee kwa Allah pindi anapopata hofu ya yeye kuchelea kuingia kwenye fitna ya maasi au uchafu wa maasi. Kitu cha kwanza atakaulekee Allah akuepushie uchafu huo usiufanye, kama alivyofanya Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo jambo la kwanza inapotakana, ambao ni katika faida hichi kisa, umlekee Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomlekea Yusuf alayhi salam, akamuomba Allah amwepushie. Baada ya kumlekea Allah akuepushie maasi, ma'a sabri wal ijtihadi fil bu'di anha. Usiombe shoka, lazima ufanye na sababu. Yusuf alayhi salam hakuomba alafu akamwambia mwanamke ndo, aliomba Allah amwepushie, kisha na akawa yuwakimbia, akajitahidi huku ndio kusubiri na ule uchafu asifanye, na akawa yuwakimbia mpaka kanzu yake ikakatika kwa nyuma, kwa sababu yule mwanamke namna anavyomvuta. Kwa hivyo inaona baada ya dua ni lazima ufanye asbab, ndio hufanikisha ile dua, si uombe tu kisha wewe ufanye kinyume cha yale unaomba. Wewe muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushie machafu, alafu zile sehemu za fitna waenda wakaa huku hata wamuomba Allah akuepushie uchafu. Bila shaka hapo itakuwa ina maana huko jad, huko serious na ile kadhia yako. Lakini inavyotakana ni muombe kwa Allah, ushikamane na Allah na umtegemee Allah na umuombe, kisha na wewe mwenyewe ufanye sababu, ujitahidi, usubiri na uepuke zile sehemu za fitna, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanikisha dua yako, kama faala Yusuf alayhi salam, kama alivyofanya Yusuf alayhi salam alipoitwa kufanya ule uchafu, aliomba, daa rabbahu, akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushie. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum min aljahilin. Amwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiponiepushia mimi vitimbi vya hawa wanawake nitamailika, huenda wakanifanya paka nimailike nao na niingie kwenye ujinga, yani parage maasi, wal billah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkinga kwa sababu ya dua yake na bidii yake aliyoifanya baada ya kuomba. Wa innal abda, na vile vile mja ajue, la haula lahu wala quwwata, ni kwamba yeye hana uweza wala hana nguvu wala ismata wala hana kinga illa billah, illa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataka uwezo mlekee Allah, wataka nguvu mlekee Allah, wataka kinga mlekee Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuombe. Fal'abdu ma'murun bi fi'li al-ma'mur, mja yeye ameamrishwa kufanya yale aliyoamrishwa kufanya. Wa tarki al-mahdhur, na ameamrishwa kuacha yale mambo ambayo kwamba yameharamishwa ni haramu. Wasabri ala al-maqdur, vile vile mja ameamrishwa kusubiri jambo lililokadiriwa kumtokea na kumfika. Baada ya hapo, ma'al isti'ana bil malik ash-shakur, baada ya kusubiri na utake usaidizi kwa mfalme ambaye kwamba hakuna mfalme zaidi yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ash-shakur, mwingi wa shukra. Kwa hivyo haya, baada ya kufanya hayo ndio umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Allah akuwafikie lile jambo lako litimie. Kwa hivyo hii ni faida muhimu sana kuonesha mwanadamu asijitegemee mwenyewe wakati wa matatizo, akajikua akasema mimi sidanganyiki bwana, mimi siwezi kuviringwa na mwanamke mimi, la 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 la. Hii ni mtu ya kujiamini nafsi yake, alafu kisha huja akafanya. Lakini inavyotakikana ni wewe usijiamini nafsi yako, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuombe akuepushie, alafu na wewe ufuate visababu vya kuepuka ile fahisha na kuepuka ile fitna, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ni mwenye kuwa kukataa kufanya madhambi yale. Alfaida arrabi'a ashara, faida ya 14 sasa kwenye faslu alkhamis. Hii ni faslu alkhamis, alafu chini yake kuna faida ya 14. Wa minha, ni katika faida hii sura, fadlul iman alkamil wal yaqin, yaonesha fadla ya mtu kuwa na iman kamilifu na yaqin ya sawa. Watumanina billah, na kwamba mtu ataka awe moyo wake umetulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bidhikrihi, kwa kumtaja. Haithu ittasafa biha Yusuf sallallahu alaihi wasallam, kwa namna kwamba hizi sifa amesifika nazo Yusuf alayhi salam, alikuwa na iman kamilifu na yaqini kamilifu na tumanina ya sawa na moyo wake umetulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa aujabat lahu thabat, kwa vile moyo wake ulikuwa na sifa kama hizi za iman na yaqin na tumanina, basi jambo hilo likamlazimishia yeye awe Lahu thabat, awe mwenye kuthubutu kwenye ule uchafu asiufanye. Lau kama hana iman sawa sawa na hana yaqeen ya Allah sawa sawa, angeteleza akavutika na ule mwanamke, lakini kwa vile moyo wake ulikuwa umekamilika kiiman na kiyaqeen na ametulia kwa khairi zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo haya yalimsaidia kumpa thabat, akathubutu kwenye hili jambo lote, akawa si mwenye kufanya uchafu. Wal ishtighali fima huwa bisadadihi min wadhaifihi alhadira, na kushughulika katika lile jambo ambalo kwamba wewe uko katika hilo nalo, uko nalo sahihi, shughulika nalo katika wadhifa ambao kwamba ulokusonga, yani wadhifa ulokufika ni huo, kuwa pale. Kwa mfano Yusuf alayhi salam amefikwa na jambo la kutupwa kisimani. Ukiwa kwenye jambo kama hilo, saa hiyo shughulika na hali hiyo hiyo yako ya dhiki, umtaje Allah, uwe mutmainnul qalb, ujue kwamba Allah atakutoa kwenye hiyo shida. Saa hile ataka wadhifa wako wote uwe hadhir kwenye lile jambo ambalo kwamba limekufika, usianze kufikiria mengine. Wa huwa fi ahwalihi, na yeye katika hali zake zote Yusuf, wa tanakulatihi, na ile kuhamishwa hamishwa kutoka kisimani, kauzwa, kuuzwa, kafanya marahil zote zile hali alizopitia, mutmainnul qalb, alikuwa hatikisiki. Mitihani yote ilomfika, kutupwa na ndugu zake, kuambiwa ni mtumwa na kuuzwa na kupelekwa Misri kuuzwa tena na kueni na kufanywa mtumwa, ala kulli hal, yote hayo tanakulat zote alizopitia Yusuf alayhi salam, utamkuta hali yake nini? Mutmainnul qalb, moyo wake umetulia, thabitun nafs, nafsi yake imethubutu kabisa, ajua mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumnusuru. Laysa indahu qalaqun, alikuwa hana dhiki, hana visongo vya roho, libu'dihi an abihi wa ahbabi, kwamba yuko mbali na babake na wale vipenzi vyake wengine katika jamaa zake. Alikuwa mbali toka alipokuwa kisimani na yuko Misri, alikuwa moyo wake haukufanya huzuni, haukujaa huzuni kwa hayo kwamba ameepukana na vipenzi vyake. Ma ya'lamuhu min shiddati ash-shawq, pamoja na kwamba yeye ajua wingi wa hamu walhub na mapenzi almufrit ya kuvuka mipaka, bainahu wa baina walidayhi, yaliyoko baina yake na baina mzazi wake. Ajua babangu mimi yuamalizika na mimi, lakini muda wote yuko mbali na babake na yuko mbali Misri, bado amesubiri, na ajua saa hizi baba yake hali itakayokuwa ni hali gani, kwa sababu Yusuf alayhi salam amjua babake anavyompenda, hususan abahu Yaqub, tena sana sana katika wale wanaompenda ni babake Yaqub alayhi salam. Wa huwa ya'lamu al-makana alladhi huwa fihi, na yeye ajua Yusuf alayhi salam ajua babake yuko wapi. Yaqub ndo alikuwa hajui Yusuf yuko wapi, wanamtupa, ameambiwa milioni na mbwa mwitu, sio? Sasa baba ndo alikuwa hajui mtoto wake yuko wapi, lakini mtoto alikuwa ajua baba yuko mahali fulani, na akajisubirisha, akaziwia. Na hii ni hikma Allah kumjalia Yusuf mwenye kusubiri mpaka neema itimie mwishoni. Wa huwa ya'lamu al-makan alladhi huwa fihi, na yeye anajua ile sehemu yuko. Wayatamakkanu min murasalatihi, na alikuwa anaweza lau ataka, alikuwa aweza kumtumia barua kumwambia baba, mimi sijafa, mimi niko Misri, nimepata ukubwa huku, niko kadha kadha kadha. Alikuwa aweza kumtumia barua, walakin iqtadat hikmatullah, lakini hikma Allah ilihukumu kwamba alla yahsula alliqa, asikutane na babake illa fi tilka alhali allati ishtaddat mashaqqatuha, illa katika ile hali ambayo kwamba imekithiri mashaka yake, kumeingia njaa na ukame, sasa yeye ndo agawanya. Wa azumat shiddatuha, na shida yake imekuwa kubwa, Fa'anahu Allah wa ayyadahu bi ruhin min Allah subhanahu wa ta'ala, ndo akampa i'ana, akamsaidia na akampa nguvu kupitia malaika wake. Wa hadha min ajalli thamarati al-iman, na hii ni katika matunda makubwa ya iman. Mwisho kabisa baada ya shida ndo babake akaja, wakakutana Misr, ikawa ile neema yenye kutimia zaidi baada ya muda kupoteana na watu wake. Alkhamis ashara, faida ya 15, wa minha ni katika faida ya kisa, annahu la ba'sa bil isti'ana bil makhluq, ni kwamba hapana ubaya kutafuta usaidizi kwa kiumbe, hakuna ubaya kutafuta usaidizi kwa kiumbe fil umuri al-adiyya, katika mambo ya kikawaida, allati yaqdiru alaiha bifi'lihi au biqawlihi, yani mambo ambayo kwamba yule mwenye kukusaidia aweza kukufanyia kwa kitendo au kauli au maneno, atakayeenda akakusemea akakusaidia kimaneno.
Wa ikhbari au ni habari watakumtuma mtu mtolea habari kitu fulani fulani, yajuzu kuchukua usaidizi kwa mwenzako kwenye mambo kama hayo. Kama faala Yusuf, kama qala Yusuf, kama alivyosema Yusuf alayhi salam kumwambia yule ambaye kwamba alimwambia katika zile ndoto, wewe utafaulu, hutokufa na utatolewa jela na utaendelea na kazi yako kumkamulia mfalme khamr au asir. Sasa Yusuf alayhi salam alipokuwa kutoka jela alimwambia dhanna annahu najib minhu, yule ambaye kwamba alijua kwamba huyo ataokoka. Dhanna hapa maana ya kujua, si kudhania, kwa sababu alikuwa ashafasiri ndoto, ashafasiri akamwambia wewe utakuwa hai na utatoka na utaendelea na kazi yako ya kumkamulia mfalme asir au khamr. Kwa hivyo waqala lilladhi dhanna annahu najin minhu, yani alima, alimwambia yule kwamba alijua huyu atatoka jela atakuwa hai. Yusuf akamwambia udhkurni inda rabbik, ukienda kwa bwanako, yani mfalme wako ule aliyokumiliki, ukienda kwa mfalme nitaja, nikumbuka nami huku jela na mimi nitoe. Wa min kamali ikhlas. Sasa hapo ni kuchukua usaidizi, hapo utakuwa ametukua usaidizi wa huyu bwana aende aseme yale maneno aliyomtuma. Kama qala wa min kamali ikhlasi Yusuf wa kamali khalqihi khuluqihi, na ni katika ukamilifu wa ikhlas ya Yusuf wa kamali khuluqihi, na ni katika ukamilifu ya tabia njema alionazo. Annahu lam yu'atib, ni kwamba hali hakumlaumu alladhi wassahu, yule aliyomuhusia, an yadhkurahu inda rabbih fanisi. Huyo alimuhusia kitoka jela, bwana ukienda mwambie mfalme na mimi niko jela anitoe. Badili aende kule amtetee Yusuf alayhi salam, na yeye akasahau. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Yusuf alayhi salam kama mwenye kukaa jela miaka, alisahau kabisa, yeye bwana ashatoka yeye jela mwenyewe ashapata kazi yake. Na ni hikma Allah kumsahauzisha, ikabidi amsahau Yusuf alayhi salam, asimtaje kwa mfalme, ili aje akumbuke kwenye wakati munasib zaidi, ili idhihiri cheo chake cha Yusuf. Walipokwama wote kufasiri ndoto ya mfalme, hapa ndo Allah akamkumbusha huyu bwana kwamba yule alionifasiria mimi hii ndoto ndio anaweza haya. Ndio hapo itadhihiri zaidi cheo cha Yusuf alayhi salam. Ndio maana Allah akamsahauzisha huyu bwana, fanasi akasahau kabisa kumtaja Yusuf. Sasa alipokuja na ndoto ya mfalme, manake mfalme alipoota ile ndoto, huyu bwana ndo alimkumbuka Yusuf, akamwambia wacha niende jela nikatafute tafsiri kwa Yusuf. Yusuf alayhi salam aliporudi jela hakumlaumu, kwa sababu alikaa takriban mfasiria miaka 7 mingine. Aliporudi pale jela, Yusuf hakumwambia wewe bwana nimekutuma salamu mimi ndio useme kule na mimi nitoleo, umenisahau umenitupa. Hakumlaumu kabisa, bali alikuja kumuuliza maana ya ndoto ya mfalme, pia akamfasiria. Na hii yaonesha tabia njema alikuwa nazo Yusuf alayhi salam. Hakumlaumu wala hakumkaripia kwamba madamu wewe nilikwambia ukanitaje kule hukunitaja na mimi sikufasirii ndoto. Hakufanya hivyo. Hakufanya. Wajaahu yasaluhu, alikuja huyu bwana kumuuliza an ru'ya al-malik, kuhusu tafsiri ya ndoto aliyoota mfalme. Faajabahu, na Yusuf alayhi salam akamjibu wala kumkaripia, maana kwamba yeye alisahau kutoa habari yake. Walam yuatibhu, wala hakumlaumu, au yuanifu, au hakumkemea kumtolea ukali, au yuamiluhu bisu'i khuluq, wala vile vile hakuamiliana naye kwa tabia bora, yani akamkatia maneno au akamtukana. Wa bihusni alkhuluq, sasa sema Sheikh, na kwa tabia njema tahsulu lil'abdi alhayatu at-tayyiba al'ajila wal'ajila, hupata mja maisha mazuri ya akhera na duniani kwa tabia bora. Ukiishi na tabia nzuri na tabia njema ni sababu ya wewe kuishi maisha mazuri duniani na kesho akhera, kwa sababu utakuwa ni mtu amiliana na watu kuli kama sharia inavyotaka. Asadisa ashara, faida ya 16. Wa minha, ni katika faida ya kisa, anna al-insana idha wujjihat lahu tuhma, kwamba mwanadamu akisukumiwa tuhuma, akituhumiwa tuhuma, huwa bari'un minha, na tuhuma ile yeye ni bari. Mtu akaja akakutuhumu jambo fulani na wewe hukufanya, hukufanya kabisa, basi la yulamu, mtu huyo halaumiwi, ala talabi turuqi wal wasail allati yahsulu biha alwuduh wal bayan. Halaumiki mtu kama huyo kutafuta njia au wasila za kumpelekea yeye kusafishika na ile tuhuma, kujisafisha na ile tuhuma, wal bayan al-am linnas, na watu wabainishiwe wote kwamba fulani yule alioshikwa kwa tuhuma hii hanayo. Hapana ubaya wewe kutaka hilo na kushartiza hilo, yajuzu, Kwa sababu umetuhumiwa kimakosa. Sasa kutaka watu wakusafishe wale waliokutuhumu na ienee kwa watu kwamba hukufanya jambo hilo, ni katika faida hichi kisa latakikana, na ni kama alivyofanya Yusuf alayhi salam, kama faala Yusuf sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Yusuf sallallahu alayhi wasallam ma'a tuli mukthihi. Subhanallah, alikuwa na subra ya ajabu huyu Yusuf alayhi salam, kwa sababu alikuwa shakaa jela miaka kadhaa, pamoja na kukaa jela sana. Lamma jaahu ar-rasul, alipokuja huyu mtu alomfasiria ndoto kuja kumuuliza masala ya ndoto ya mfalme, alipokuja kumuuliza yastadiihi, akaja mara pili kumuita lilhudhur inda almalik. Alipomfasiria ndoto kisha akatumwa aende amuite. Sasa madamu alimfasiri ndoto, mfalme amefurahishwa na yeye, akaambiwa nenda kamuite Yusuf alayhi salam aje sasa tumpe mamlaka na tumpe cheo. Sasa alipokuja yule alotumwa kuja jela kumtoa Yusuf alayhi salam na kumpeleka kwa mfalme na kwamba yeye ni barii, hana tuhuma, qala aje ampe cheo. Qala Yusuf akamwambia irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, sitoki jela, rudi mwambie Yusuf alayhi salam asema hatoki jela mpaka ajue ile fitna ya wale wanawake waliokata vidole na ule mfalme wao, yani ule mwanamke wa mfalme. Je, ile tuhuma walontuhumu nayo nishasafishwa na hiyo tuhuma au bado? Maana sababu hiyo ndo mimi nimetiwa jela. Sasa sitaki nitoke jela na ile tuhuma bado iko, kwa sababu nimemfanyia mfalme ihsan kumfasiria ndoto. Ile kwamba mimi nimetolewa jela nimefasiri ndoto lakini tuhuma iko. La, nitolewe jela kwamba nimefasiri ndoto na ile tuhuma ambayo kwamba sababu ya kufungwa mimi jela ile yenye kutoka. Subhanallah, alikuwa na akili na fiqh ya ajabu Yusuf alayhi salam, ila akhir al-aya. Kwa hivyo akamwambia sitoki, mwambie mfalme mimi sitoki jela mpaka anihakikishie kwamba watanisafisha na ile tuhuma walionituhumu nayo kwamba mimi nimemkosea heshima yule mke wake mfalme. Hiyo ndio kitu alilotaka Yusuf. Kwa hivyo hapa iko faida hii tulioitaja kwamba Yusuf alitumia njia za kujisafisha kwa sababu ya tuhuma aliyotuhumiwa, na akataka ile kuwe wazi watu wote wajue kwamba yeye hakufanya uchafu. Kwa hivyo mtu akitaka jambo hilo, akituhumiwa kimakosa alafu akitaka hivyo hivyo kama alivyotaka Yusuf alayhi salam, basi jambo hilo laruhusika na ni faida katika faida za hichi kisa. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasalam aliposoma alipoeleza kisa kama hiki, ikifika hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema rahima Allahu akhi Yusuf, au akhi Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu ndugu yangu Yusuf alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akasema lau kuntu makanahu la ajabtu dai, lao ingelikuwa mimi ndo niko jela kama Yusuf alivyofungwa, huyu rasul alipotuma kuja kunitoa singemwambia rudi tena, ningetoka mbio. Yani subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ashangazwa na subra alofanya Yusuf alayhi salam. Na mtu yote kawaida ukimfunga jela, ukimwambia sasa umeruhusiwa kutoka, hata uliza sababu gani ulinifungia wala kutakuleta mambo mengi, mbio ukimbilia kutoka. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lao ingekuwa pia ni mimi ningemjibu ule mtume alikuja kunitoa jela aliyotumwa, ningemfuata tu nikatoka jela bila kushartiza kitu. Lakini Yusuf alayhi salam alisema sitoki, rudi tena. Hii ni kuonesha kwamba moyo wake ulikuwa umetulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ulikuwa moyo wake umekinai na Allah subhanahu wa ta'ala, wala haina haja ya watu. Lakini hii madamu ni tuhuma kwenye heshima yake tu, alitaka itakaswe hii tuhuma na iwekwe wazi na mwenye ajulikane kwa watu kwamba yeye hakufanya utovu wa heshima na yule mke wa mfalme. Haithu bana likulli ahad, ilikuwa wazi sasa kwa kila mtu baraatuhu tamma, kule kuepuka kwake ule uchafu. Alikuwa Yusuf alayhi salam, watu wote sahihi walijua, wakawabari, kila mtu alielewa kwamba Yusuf hakufanya. Allati la shubhata fihi, alitakaswa kiasi kwamba hakuna shubha, heshima yake ikawa safi. Falam yakhruj min as-sijni limuwajahati al-malik, hakutoka jela kwenda kwa mfalme illa fi halati baraatihi, mpaka akahakikishiwa kwamba watu washajua kwamba wewe hukufanya, uko bari na ilo kosa. Wa haibatihi, akatoka na utishio wake jela. Wa rif'atihi, na akatoka hali ya kwamba yuko juu baada ya kwamba aliingia jela hali yakiwa mnyonge. Wa ta'dhimin minhum, na alitoka jela wakati wao sasa wamuadhimisha, wamtukuza Yusuf alayhi salam, liilmihi, kwa ilmu alikuwa nayo, wa fadlihi, na fadla zake, wa nazahatihi alayhi salatu wasalam, na ule usafi wake, alikuwa msafi kabisa, wala hakufanya uchafu na yule mwanamke, wala hakumkosea heshima mwanamke wa mfalme Alomiliki. Asabi ashara, faida ya 17 iko kwenye alfaslu sadis. Faida ya 17, wa min dhalik, ni katika faida ya hiki kisa, anna Yusuf alayhi salam, ni kwamba Yusuf alayhi salam jamaa lahum, aliwakusanyia baina ta'biri ru'ya al-malik. Khairi ya kwanza ni faida ya kwanza aliwapa nini? Ni kwamba aliwafasiria ndoto ya mfalme, wa baina, na aliwakusanyia na khairi ya pili, ma yanbaghi lahum, mambo gani yanayopaswa wao wafanye, yafaluhu wafanye, wayudabbiruhu, na wapange, fi sinina al-khasb, baada ya yeye kutawalishwa khazina zile, madamu yeye ndo amefasiri ile ndoto. Sasa mfalme akaambia, mimi nimekupa khazina za ardhi, wewe hii masala ya kupanda kwenye hii miaka 7 ya mvua nimekuatia yeye usimamie makulima, ukikusanya stoki store, ndio miaka ya chaka ikija wewe ndio utapeleka ugawanyaji wa chakula. Kwa hiyo akawakusanyia baina khairi mbili, baina kuwafasiria ndoto na baina kuwapelekea mambo yao na kuwasambazia chakula chao kwa uadilifu. Lilistidadi lisinin aljad, alifanya hivyo kwa ajili ya kujiandaa kwenye miaka ile ya chaka. Hii miaka 7 ya kulima, akalima kwa nguvu, akalima kwa shime, akakusanya chakula, akakusanya chakula na akakihifadhi sawa sawa. Wa hina qala lahu almalik, na pindi mfalme alipomwambia innaka alyawma ladaina makinun amin, wewe leo kwetu sasa tumekumakinisha, tumekupa kila kitu, tumekupa utawala ufanye utakalo, na ni mwaminifu na kuamini waweza kusimamia hiyo khazina ya ardhi. Ay tatamakkanu min umuri almalaka, utamakinishwa, yani nimekumakinisha upeleke mambo ya utawala wangu, watadabiriha, na mipango yake nimekuachia wewe upeleke. Mufawwidhun ilayhi al-umur, nimekuachia wewe mambo, liamanatihi, kwa uaminifu wako. Mfalme amwambia hivyo, amemwachia mambo ya utawala apeleke kwa uaminifu, wa kafaati, na kwamba yeye alikuwa ndio yuwatoshana na hicho cheo na yuwakiweza, wa kamali thiqati bihi, na alikuwa ni thiqa, ni mtu mwaminifu aliokamilika kwa huyu mfalme, to akaatiwa khazina hizo. Falmalik, huyu mfalme, huwa alladhi ibtadaa tawliyatihi, mfalme yeye ndo aloanza kumtawalisha Yusuf, kumpa majukumu, wa tafwidha al-umuri ilayhi, na kumtegemezea kazi zake yeye. Amwambia wewe bwana, wewe nishakumakinisha, chukua, peleka ufalme huu na peleka mambo ya kifalme au ya kiamri, sasa zitakuwa amri zatoka kwako. Yeye mwenyewe ndo aloanza kumwachia utawala Yusuf alayhi salam. Wa huwa alladhi iqtaraha, na yeye Yusuf alayhi salam ndiyo alotoa hiyo rai, an yakuna ala khazain al-ard. Sasa yani mfalme alimwambia innaka al-yawma ladaina makinun amin, wewe nimekumakinisha kwenye utawala wangu, fanya utakalo. Yusuf alayhi salam ni mtu wa kukinai, hakutaka kutukua amri za ufalme mzima kupeleka yeye, alitafuta sekta moja hasa, kama mimi niachie huku kwa sababu huku ndo ninakojua, ninakoelewa zaidi. Na hii ni kuonyesha pia uaminifu. Yeye ni amin kweli, alimwamini huyu mfalme kwa kazi, na yeye akafanya uaminifu kutukua kazi ile anayoijua na anayoiweza. Kinyume na sisi, mtu aweza kuajiriwa kazi hata hijui, akaajiriwa kazi, akapewa kazi, akiingia kazini akaomba mtu samfundishe. A'udhu billah, khiana. Lakini Yusuf alayhi salam hakufanya khiana, mubashara alimwambia mfalme, iqtaraha, alimparai an yakuna ala khazain al-ard, yani katika ule ufalme wake sitaki kutawala kila kitu, mimi niachie tu masala ya khazina za ardhi, wajibayati, na kukusanya chakula, watasrifi, na kugawanya, upande huo mimi ndo niko sawa. Liajli umumi almaslaha, kwa ajili sekta hiyo ni sekta maslaha yake yaenee kwa watu wote, ya kusambaza chakula kila mtu ahitajia. Walihadha qal, ndo kwa sababu hiyo akamwambia mfalme, ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim, mimi niweke kwenye sekta au upande wa hazina za ardhi, masala ya chakula na kukusanya chakula na kugawanya chakula, mimi najua kuhifadhi vizuri na ni alim na ni mjuzi, najua kugawanya chakula, kitatoshea hiyo miaka 7 ya chaka chote, nitakwenda nayo vizuri. Ay ahfadhu alhasilati walghalat, nitahifadhi mavuno, walghalat, na zile ghala za kuhifadhia mavuno nitazihifadhi. Wa a'lamu kaifa yatimu tasrifuha wa tadbiruha, na najua namna gani nitaweza kupeleka namna haya mambo, nitazipeleka vipi hizo hazina na nitazipangililia vipi na nitagawanya vipi chakula. Fahina idhin, basi pindi hiyo, i'tana, alishughulika Yusuf fi sinin al-khasb, katika ile miaka ambayo kama ya mvua, Bizuruat alhaila, alishughulika yeye kusimamia makulima. Akaambia watu walime sawa sawa, wajibaha fi makhaziniha, wajibaha fi makhaziniha, na kuyateka au kukusanya zile mavuno kupeleka kwenye hazina zake, wa fi sumbuliha, tena ndani ya visuke vyake pasina kuzitoa zile mbegu. Akazifanya jibaya, yani akazikusanya akazihifadhi kwenye ghala pamoja na visuke vyake zile mbegu. Wajitahada vile vile Yusuf alayhi salam akafanya bidii fil iqtisad, kwenye kutumia polepole, kufanya iktisadi kwenye matumizi, fi aklihim, katika kula kwao, ayyama sinin alkhasbiyya, katika ile miaka ya mvua na miaka ya kulima, akaiwatoa chakula kidogo kidogo, litatawaffara alghalat, ili zile ghala zitoshee, wayakuna laha an-naf'u al-'am, na manufaa ya chakula ienee kwa watu wote, kila anayekuja aye mwenye kupata chakula. Kwa wakawa wanapewa kidogo kidogo. Fahina jaat as-sunun al-mujdibat, pindi ilipokuja sasa miaka ya chaka, wa amma al-jadbu, na ikaenea chaka lil-aqtar al-misriya, katika majimbo ya mji wa Misri, wa ma jawaraha, na miji jirani yake, wafania ma inda an-nas, na kile chakula kilichoko kwa watu kwenye majumba yao kikaisha. Ja'alu yaqsiduna Misr, watu wote wakawa sasa wanalenga Misr, wanaenda Misr, min jihatin, katika upande wa Misr, yani wanaelekea Misr upande huo. Faja'ala yakilu lahum Yusuf alayhi salam, akawa yeye wawapimia chakula kaila al-adl, kipimo cha uadilifu, wal iqtisad, na kidogo kidogo, kiasi cha kumtosha mtu, bihasabi alhaja, kwa kulingana na ile haja. La yazidu kullu wahid ala himli ba'ir, hamzidishi mtu yoyote kiasi cha mzigo mmoja ngamia. Kiasi cha mzigo kubebwa na ngamia, kila mtu ni ngamia mmoja, kila mtu ngamia mmoja. Hata ukaja na ngamia wawili utabeba ngamia mmoja tu, kila mtu ili apate. Khawfan min alla yahtajahu almuhtakirun, kwa sababu lao angetoa nyingi nyingi, wewe ukaja na ngamia wawili kupakilia, ngamia watatu kupakilia, watahitajia wale wenye kuficha vyakula, na wakificha wao majumbani mwao zitapungua kwenye ghala, watu watakuwa huku wengine wasota na ndaa, wengine kumbe walitukua ngamia wingi wingi wakabeba wakaja wakaficha. Hata tabia hiyo ifanyike, hata kama mwenye kuhifadhi awe yeye tu ndo kuficha na kugawanya. Wayahsul ad-dararu ala almuhtajin almu'wizin, na madhara ingefikia wale wenye uhitaji, walemavu, wenye iwaz, wenye udhaifu na ulemavu, watakuwa sasa chakula hawana, wenzao wala wao hawana. Walihadha min jumlati ma alaja Yusuf, ni katika mambo ambayo kwamba ya kijumla aliyatibu Yusuf alayhi salam, ni katika mambo ambayo kwamba alialij, aliyoshughulikia Yusuf, ikhwatu Yusuf, ikhwatu Yusuf, wale ndugu zake Yusuf, ni katika mambo ambayo kwamba waliyafanya au waliyashughulikia wale ndugu zake Yusuf alayhi salam, wakamwambia baba yao liirsali Binyamin ma'ahum, kwa sababu kila mmoja ngamia mmoja kwa mtu, ngamia mmoja kwa mtu. Sasa wao wakamwambia baba yao Yakub, tupatie na ndugu yetu wa mwisho Binyamin, na yeye akiwa na ngamia yake, na yeye atapakiliwa, na yeye akipakiliwa chakula itakuwa sasa chakula nyumbani kimezidi, kimekuwa kingi. La tukenda sisi tu tutapata chakula kia idadi ya sisi, lakini Binyamin akiongezeka na ngamia wake, na yeye ngamia wake pia atabebeshwa. Ndio akamwambia wayazdadu kaila ba'ir dhalika kailun yasir. Alipomwambia baba yao arsilhu ma'ana, tutumanie yani huyu Yusuf, ndugu yake Yusuf alayhi salam, mtume pamoja na sisi. Wakamwambia baba, wewe huoni bidhaa zetu ruddat ilaina, bidhaa zetu zimerudishwa. Na wakamhakikishia baba, wanamiru ahlana wanahfadhu akhana, tukienda na Binyamin tukirudi tutapata chakula cha kuwapa watu wetu, na huyu ndugu yetu tutamhifadhi, tutamfanya kama Yusuf, tutamchunga. Wanazdadu kaila ba'ir, na itakuangamia mmoja ameongezeka kubeba chakula. Hiyo ndo faida ambayo kwamba walitaja walimwambia babao awape huyu ndugu yao ende naye. Idha kana maana huu Binyamin kenda na sisi, hasala lana ziyadatu kaili ba'ir, itazidi ngamia moja ziada chakula cha huyu ya huyu Binyamin, ngamia yake pia atabeba chakula. Lianna ailata Yaqub kathirun, kwa sababu familia ya Yaqub ilikuwa ni kubwa, yahtajuna ila mira kathira, walikuwa wanataka uangalizi mwingi, yani chakula kingi, na haja nyingi zitataka kukidhiwa. Fahasala lihadhihi al-a'mal al-jalila, itapatikana kwa hichi kitendo kikubwa cha kutukuliwa ndugu yao wa mwisho mdogo, ala yadi Yusuf, ikawa ni hasala alipata katika mkono wa Yusuf alayhi salam kwamba aliwaongezea.
Nafa yadi Yusuf naf'un lilkhalqi adhim, ikapata ikatokea kupitia kwa mikono ya Yusuf khairi kubwa, kwa sababu kila mtu akipimiwa ngamia moja. Wa izalati dharurat, na dharura nyingi zikaondoka. Wa dafi hajat, na haja nyingi zikaanza kuzibika. Wa tahwini lishadaid wal kurbat, na vile vile ikawa lile janga lenye kukhafifishika na lenye kupungua, kwa sababu Yusuf alayhi salam anavopima, yuwapima vizuri, na kila mtu, kila ngamia moja kwa mtu mmoja, kila ngamia moja kwa mtu mmoja. Na hii ndio hikma walipomuomba Binyamin kwenda naye. Wa minha, ni katika faida ya hichi kisa, fanayo ni faida ya 18, mashru'iyatu dhiyafa, ni kwamba ni jambo sheria imeweka mtu afanyiwe dhiafa, afanyiwe, apewe ugeni, apokelewe uzuri. Wa annaha min sunanil mursalin, na huko jambo hilo kwamba kupokea wageni vizuri na kuwakirimu wageni ni katika sunna za mitume wote. Wa qarraratha hadhihi sharia, na sheria yetu pia vile vile imeliweka jambo hilo kwamba kupokea mgeni ni haki kisheria, ni haki ya wajibu, mgeni apokelewe au apewe siku tatu, hiyo ni lazima. Ama baada ya siku tatu ndiyo mustahab, lakini kumpa ugeni mgeni ni sharia, ni wajib umpe ugeni wake kwa muda wa siku tatu. Zaidi ya siku tatu sasa ni masala ya ihsan na istihbab. Liqauli Yusuf, Yusuf alayhi salam aliposema, ala tarawna anni ufi alkayla wa ana khairul munzilin, nyinyi hamuoni mimi nikipima na wapimia vizuri, na mimi ni mbora wa wale watu mlioshukia, yani nyinyi wageni bora mlioshukia kwangu. Kwa hivyo aliwapa ugeni uzuri, aliwapa mashukio mazuri, ndio akaambia wa ana khairul munzilin. Wa minha, ni katika faida ya kisa ambayo itakuwa ni faida ya 19, anna isti'mal al-asbab alwaqiya min al-ain, ni kwamba mtu kutukua visababu vyenye kukinga na ain na jito. Kuna watu wengine wana mato makali, akitazama kitu subhanallah biqadari llah husibu lile jito likawa lenye kuua ama lenye kudhuru. Na haya yako hutokea kwa baadhi ya wanadamu, nasallallahu alafia wassalam. Na saa nyingine huwa ni mtu jito lenye nkali, na saa nyingine huwa ndani ya moyo pia amekusudia. Maana kuna watu wengine ni khabithu nafsi, na nafsi mbovu, na jito likapiga likasibu, lakini saa nyingine huenda ikawa bahati mbaya pia iko. Kwa hivyo almuhim, mtu akichukua visababu za kujikinga na ain kisheria halaumiki, au ghairaha min au ghaira, au kuchukua sababu za kujikinga na maradhi mengine yote, ghairu mamnu, jambo hilo halikatazwi, jambo hilo halikatazwi. Na hii ni faida iko kwenye hichi kisa kwamba yajuzu mtu kuchukua visababu vya kujikinga na ain na mato, bal jaizun, bali jambo hilo lafaa au mustahabu au lapendekezwa bihasabi alhal, kulingana na hali. Saa nyingine inaweza kuwa ni mustahab na saa nyingine inaweza kuwa ni jaiz mubah. Wa in kanat jami'u al-umuri biqada'i Allah wa qadari Allah, na hata kama na ingali kuwa hali ilivyo ni kwamba mambo yote ni kwa hukumu ya Allah na qadha yake. Hadha asl, kila hiyo ni asli muislamu yote anajua, anaamini qadar, lakini huambiwi usitukue visababu vya kujikinga na shari. Sharia imekuambia kwamba qadar kauni lazima itokee na Allah lile alilopanga litatokea, lakini vile vile pia sharia imekuamrisha uwe mwenye kutukua tahadhari na visababu zinazofaa wewe kujiepusha na mambo ya hatari. Lakini al-asbab al-waqi'a, lakini visababu vyenye kukinga au dafi au zenye kuondosha min qada'i Allah wa qadari, zenye kuondosha qadha ya Allah ama qadari yake, bisharti an yaf'alaha, ni sharti ule mja azifanye visababu hivyo, wa huwa mutaammidun ala musabbibiha, na huku yuwategemea mwenye kuziumba hizo visababu. Chukua hadhari, chukua sababu ya wewe kujikinga na maradhi au na wewe kujikinga na hatari, lakini usiitakidi hata siku moja kwamba ile sababu ndio ilokukinga. Sababu ifanye, lakini jua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameidhinisha hiyo sababu ikukinge. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameidhinisha hiyo sababu ifanye kazi. Kwa hiyo alokukinga kihakika huwa ni yeye subhanahu wa ta'ala aloiruhusu hiyo sababu ifanye kazi. Kwa hiyo wewe sababu chukua, lakini itakidi kwamba mimi namtegemea aloumba hizi visababu. Lianna Yaqub alayhi salam, kwa sababu Yaqub alayhi salam hina arada an yusiya bani, Alipotaka au alipowahusia watoto wake, lamma arsala Binyamin ma'hum, walikuja wakamrai babao wakamwambia twende na huyu pia tutapata zaidi chakula. Babao akawaambia na akatukua ahadi kwao kwamba watamuhifadhi. Sasa wakati kuwanasihi kulipoingia Misri, akawapa wasia babao akawaambia, ya bani la tadkhulu min babin wahid, enyi watoto wangu, na walikuwa wengi, msiingie kwa mlango mmoja. Na alikuwa dhuria nyingi Yaqub alayhi salam, na watu wengine huweza kutupa mato, mtu akiona watoto wangapi, mimi na watoto 10, 15, mara akiwaona watoto wako kama mwenye kuwapiga jito, ndio mpaka amepelekea baadhi ya wazazi wamkuwa mpaka usema urongo, akiulizwa na watoto wangapi atasema kidogo, kwa sababu asema hucha mato. Subhanallah, hii ni tabia hatari ya mwanadamu, kwamba yeye saa zote ni kutia mato neema za wenzake waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, si tabia mzuri. Wewe wakawahusia watoto wake, ingieni, musingie nyote 12 13 mlango mmoja, mtapigwa mato kwa wingi wenu. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ingieni Misri milango tofauti tofauti. Zamani miji ilikuwa ina milango na boma na milango. Kwa hivyo ingieni mjini Misri kwa milango tofauti tofauti, msiingie kwa pamoja nyote tena mlango mmoja. Sawa, hiyo ndo aya Allah aliposema. Kisha baada hapo Yakubu akamwambia kabisa, wama ughni ankum min Allahi shay'a. Na hii yaonesha kukomaa kwa tauhid kwa anbiya Allah alayhi salam. Hawa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wote nyoyo zao zimekomaa kitauhid. Aliwaamrisha watukue kisababu cha kujikinga na mato, nayo ni kuingia milango tofauti tofauti, usiingie kwa pamoja mlango mmoja. Baada ya kuamrisha hivyo kwa sababu moja kwa moja wawafundisha watoto wake msitegemee hiyo sababu, ndo akawaambia wama ughni ankum min Allahi min shay, wala mimi sitowakwasisha lolote, sitowatosholeza lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka Allah kuwasibu na kitu. Kwa hivyo kama kuambia wale watoto wake, hii tu ni sababu, wala msitegemee. Ni sababu naambia chukueni, lakini hii sababu kama Allah ataka kuwasibu na kitu, ma ughni ankum, mimi siwezi kuwatosheleza kwa chochote, wala siwezi kuwasaidia chochote ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ashawaandikia mupate ila kupata. Kwa hivyo sababu tukueni na hadhari, lakini tegemeeni Allah. Inil hukmu illa lillah. Kisha akawaambia hukumu yote mtakie Allah, hata mkaingia milango tofauti tofauti, yani kama Allah atakamupata jito mtapata. Alayhi tawakkaltu, yeye kwake yeye ndio nimeelekea, kwake Allah subhanahu wa ta'ala nimeelekea. Al-aya. Kwa hivyo hii aya inaonyesha wazi Yaqub alayhi salam alivyo wafundisha hawa ndugu zake Yusuf alayhi salam waingie milango tofauti tofauti, lakini wasitegemee hicho kisababu. Huenda wakafanya hivyo na vile vile wakashikwa na jito hivyo hivyo, na wao wakafanya kama alivyoamrisha babao. Wasema hapa wa akhbara ta'ala, Allah katupa habari annahum imtathalu amra abihim, kwamba wao walifuata amri ya babao na wakaingia milango tofauti tofauti. Wa anna hadha al-amra lam yughni shay'an, na kwamba hili jambo halitoshelezi chochote, illa hajatan fi nafsi Yaqub qada. Jambo lenyewe limesaidia nini? Kuondosha tu ile hamu ya Yaqub alayhi salam, kwamba wao wameingia milango tofauti tofauti kuondosha ile hamu ya babao kwamba walitekeleza wasia wao. Ila si kwamba malengo ya wao kuingia milango tofauti tofauti ni kwamba haitofikwa na kadari ya Allah, hayo si malengo. Kwa hivyo wao kuingia milango mutafarriqa ni tu kutekeleza ile haja ya Yaqub, yani ile hamu ya Yaqub na ile huruma yake na watoto wake tu ipate kutekelezeka, wa ila ile haiwezi kuzuia wao na kadari ya Allah ikitaka kuwasibu. Wa huwa shafaqatul walid ala waladi, nao ni ile huruma ya Allah, ni huruma ya baba kwa watoto wake. Alikuwa yuwahurumia wasipate jito, kwa hivyo na wao wakatekeleza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye aya kuelezea hali kama hii kwamba wale watoto walipotekeleza ile jambo, walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, walipoingia hali katika hali ile ile baba walivyoamrisha waingie, yani tofauti tofauti. Allah asema ma kana yughni anhum min Allah min shay illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Jambo hilo la wao kuingia tofauti tofauti, milango tofauti tofauti, halikuwaziwia kwa Allah kuwasibu na kitu, isipokuwa tu jambo lenyewe limesaidia nini? Kuondosha ile hamu ya babao na ile wasia wa babao kwamba waliingia milango tofauti. Wa innahu ladhu ilmin lima allamnah, na hakika yeye Yaqub alayhi salam ni mwenye ilmu Allah alompa, walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hivyo yaonesha wazi kwamba sababu walichukua na watoto wakaingia katika milango tofauti tofauti, lakini Allah atoa habari kwamba la watakuwasibu na jito La yote lingesibu ile jito, lakini tu wao kuingia milango tofauti ni ile haja fi nafsi Yaqub qadaha, ni ile haja iliyokuwa na ile hamu iliyokuwa kwenye moyo wa Yaqub ile imeondoka, kwamba watoto wake hawakuingia kwa mlango mmoja. Washaria, na hii sharia jaat, imekuja biithbati alasbab an-nafi'a ad-diniyya wad-dunyawiyya. Sharia yakubali mtu afuate visababu vyenye kunufaisha za kidini na sababu za kidunia. Sababu za kidini na sababu za kidunia. Mtu akifanya kuondosha jambo au dhiki au maradhi au chochote, sharia yakubali mtu kufuata visababu. Walhathu alaiha, na bali imehimiza watu wachukue visababu kwa kutahadhari, ma'al isti'ana billah, lakini tu pamoja na mamtegemea Allah. Usichukue kisababu ukaenda mbio na visababu ukaiamini ile sababu mpaka ukamsahau Allah ambao kama ameiumba ile sababu. Hapo makosa. Watu siku hizi hulenga tu asbab. Haya majanga yaliyotuingilia sahihi na haya maradhi yaliyoingia sahihi, watu wengi mbio tu wao ni kufikiria visababu peke yake. Waambie uvae maski, sijui mikono ioshwe kila mara, uvae zile nguo, kama ni mgonjwa wavaa zile nguo za kujikinga zile virusi visikuingie, kadha kadha. Zote hizi Uislamu haupingi, bali wakubali, bali wataka utukue visababu kama hivi. Lakini Uislamu hautaki wewe useme kwamba hiyo sababu ndiyo kinga yako. Hapo makosa. Anakukinga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuidhinisha hiyo sababu ifanye kazi. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kuiondosha hiyo sababu isifanye kazi, vaa maski, vaa ile magauni, vaa utakachokuvaa, osha mikono, utafikwa na lile alilopanga Allah, utafikwa. Hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu. Twafanya visababu na tufuata maagizo, lakini hatutegemei yale maagizo ya daktari. Tegemeo tumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba asema ihris ala ma yanfa'uk, fanya hamu kuwa na bidii kufanya yale mambo yenye kunufaisha, yani mambo ya khairi fanya. Wasta'in billah, hapo ndo kuna sababu na tegemea Allah, na kumtegemea Allah ni moja katika sababu za wewe kupata khairi. Kwa hivyo ina maana sharia yataka sisi tufanye visababu za kutafuta khairi na tufuate visababu za sisi kutuepusha na shari. Kwa hivyo kwa leo insha Allah taala tutakomea hapo kwenye faida ya 19. Tutakuja kuendelea kesho biidhnillah taala faida ya 20, tutakuja kusoma kikao kinachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr insha Allah, wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.